I address you this evening, South Africans, with a heavy heart. Over the past few days and nights, there have been acts of public violence of a kind rarely seen in the history of our democracy.
Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema ghasia zilizosababisha mauaji nchini humo hazijawahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Machafuko hayo yamesababishwa na maandamano ya wiki nzima kupinga hatua ya rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma kufungwa miezi 15 gerezani. Akilihutubia taifa jana usiku, Ramaphosa amesema baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kusini yanakabiliwa na siku kadhaa za vurugu, uharibifu wa mali na uporaji ambao haujawahi kutokea katika historia ya demokrasia ya nchi hiyo.
Property has been vandalized and destroyed.
Ramaphosa amesema ghasia hizo zimevuruga mpango wa kutoa chanjo ya virusi vya korona na kwamba zitazidisha umasikini, kukosekana kwa ajira na watu kupoteza maisha. Watu 10 wameuawa, wengine wakiwa na majeraha ya risasi waliopata baada ya jeshi kupelekwa kwenye maeneo kadhaa ya nchi. Watu 489 wamekamatwa. Ramaphosa amesema aliamuru jeshi lipelekwe kuwasaidia polisi kukabiliana na waandamanaji. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.